Visa vya watu kuuliwa katika njia tatanishi mjini Migori vimeongezeka. Mabawabu watatu na mfanyikazi katika mkahawa mmoja mjini humo wameuawa katika kipindi cha wiki mbili zilizopita. Maafisa wa polisi wa Migori wanalaumiwa kwa madai ya kuzembea kazini. Hilary Okeyo anaarifu zaidi.
Visa vya watu kuuliwa katika njia isiyoeleweka mjini Migori imechukua mwendo tofauti. Hii ni baada ya bawabu na mwanafunzi wa theolojia katika kanisa la Maranatha kupatikana wameuliwa usiku wa kuamkia leo.
Na nimeshangaa sana kuona kama binadamu ambayo ameamua kusomea neno la Mungu na kuhubiri neno la Mungu, kuhubiri amani na kutangaza amani, anapigwa na chuma ndani ya kanisa akisoma Biblia na kuomba, na damu inatiririka hata kwa Biblia yake na hata kwenye meza penye alikuwa anasomea. Ni tendo la ajabu.
Sasa ni mara ya tano tukiibiwa, lakini leo wametuumiza, lakini leo wametuumiza zaidi, kuja kuua mtumishi wa Mungu kanisani na kuchinja mzee askari ambaye alikuwa amekuja kutafutia watoto wake, wamemchinja kama kuku. Hakika mioyo yetu imeokopa.
Wiki mbili iliyopita, bawabu katika hoteli ya Discretion na mfanyikazi katika mkahawa wa County Lodge walipatikana wameuliwa katika njia sawia.
Serikali yetu iangalie hayo maneno kati ya namba na college katikati hapa. Juzi tena kuna mlinzi mwingine aliuawa hapo juu kwa description, which means ikiwa itaendelea namna hiyo wataendelea kuua walinzi wengine.
Kwa sasa wasiwasi imetanda katika mji wa Migori, huku baadhi yao wakilazimika kumaliza shughuli kabla ya jua kuzama. Wakazi wa Migori kwa sasa wanaomba idara husika kuchukua hatua mikononi mwao na kuwasaidia kukomesha mauaji hayo ya kiholela.
Tunalilia security kwa sababu wakati ambapo tumefamiwa saa 7 hapo na walinzi wamekuja kuingia hapa kitu saa 4 saa 5. So kumaanisha ya kwamba walinzi wetu ambaye ni maaskari hawatujali. Tunaomba ili Migori County tulindwe kama sehemu zingine.
Ombi sasa imetolewa kwa wakazi wa Migori ili kuwasilisha ujumbe kwa polisi ili kukomesha mauaji hayo.
This conspiracy of silence, wewe unajua mahali mhalifu yuko na wewe hausemi hata kisiri kwa serikali, tafadhali unatuumiza sana. I'm sure somebody has a clue about those who did it. So tafadhali, if you have that information, share it with the law enforcement agency. On my part and on the part of all politicians, we will defend you and we will put pressure on the law enforcement agencies to ensure that those who are hell-bent on committing crimes are brought to book.
Kutoka kaunti ya Migori, mimi ni Hilary Okeyo.